Uchaguzi ili aweze kuzungumza nanyi. Karibu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Jaji mstaafu Semistocles Kaijage, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, anazungumza sasa hapa. Tupate ujumbe kuhusu zoezi la upigaji kura kwa siku ya leo.
Fahamu, leo kuanzia saa 1 asubuhi zoezi la upigaji kura limeanza katika vituo mbalimbali vya kupigia kura. Mpaka sasa zoezi la uchaguzi linaendelea vizuri licha ya kuwepo kwa kasoro ndogondogo katika baadhi ya maeneo, hasa kwa wapiga kura ambao hawakufanikiwa kuhakiki taarifa zao mapema na kuweza kutambua vituo vya kupigia kura. Nitumie fursa hii pia kutoa taarifa kuwa kuna kata 4 ambazo hazijafanya uchaguzi wa madiwani. Kata tatu kati ya hizo ni kutokana na baadhi ya wagombea kufariki na kata moja haijafanya uchaguzi kutokana na kukosewa kwa karatasi za kura. Kata ambazo hazijafanya uchaguzi kutokana na wagombea kufariki ni pamoja na Igumbilo katika halmashauri ya manispaa ya Iringa, ya pili ni Kisingia katika halmashauri ya wilaya ya Kilolo, na ya tatu ni Nyahanga katika halmashauri ya mji wa Kahama. Kwa mujibu wa kifungu cha 51 cha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa kikisomwa pamoja na kanuni ya 33 ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka huu, tume itapanga tarehe nyingine za uteuzi au ya uteuzi kwa wagombea wa vyama ambavyo wagombea wake wamefariki. Aidha, kata ya Kibosho Kati iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Moshi haijafanya uchaguzi wa diwani kutokana na kukosewa kwa karatasi za kura za kata hiyo. Kwa mujibu wa kifungu cha 48 cha sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa, tume itapanga tarehe nyingine ya uchaguzi kwa kata hiyo. Hata hivyo, tukumbuke kuwa katika kata hizo za uchaguzi wa rais na wabunge, nitarudia, hata hivyo tukumbuke kuwa katika kata hizo uchaguzi wa rais na wabunge unaendelea kama ulivyopangwa. Aidha, kuna taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kuwepo kwa masanduku ya kura fake katika majimbo ya Kawe Dar es Salaam, Pangani Tanga na Buhigwe Kigoma. Taarifa za madai hayo ya jumla na ambayo sio rasmi hayajathibitishwa na hayaelezi ni vituo vipi vinahusika na matukio hayo. Vivyo hivyo, taarifa za madai hayo hazijawasilishwa rasmi kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tume inawasihi wananchi kupuuza taarifa hizo ambazo sio rasmi na hazijathibitishwa. Tume inaendelea kufuatilia namna ambavyo zoezi la uchaguzi linavyoendelea nchi nzima na itatoa taarifa kwa kadri itakavyokuwa inawezekana. Nitumie nafasi hii pia kuwahimiza wapiga kura ambao hawajafika katika vituo vyao vya kupiga kura kufanya hivyo kabla ya saa 10 jioni, ambao ndio muda wa kufunga vituo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naam, ni jaji mstaafu Semistocles Kaijage, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, akitoa taarifa hiyo, mwenendo wa uchaguzi katika maeneo mbalimbali nchini na kueleza kuwa ni kata 4 ambazo hazijafanya uchaguzi kwa upande wa diwani. Katika kata 3 ni kutokana na wagombea kufariki na katika kata moja kasoro katika karatasi za kupigia kura.
Kwa sasa asanteni mpaka tutakapokutana tena.
Ni Giveness Aswile, mkurugenzi wa masuala ya habari pamoja na elimu ya mpiga kura katika tume ya